Kana Rasulullahi yuhayiu man yuridu an yusilahu salam, an yusilahu lkalam. Mtume alikuwa anamuandaa kwanza yule anayetaka kumpa maneno. Man arada an yataqabbala nasihatahu kana yuhayiuhu qabla an yulqi au yatakallam bikalima. Alikuwa anamuandaa mtu kisaikolojia kwanza, yule anayetaka kumfikishia nasaha anamuandaa Mtume sala salam kabla hajamfikishia, anamuandalia mazingira. Tizama, ana maneno yake yule. Mtume akamwambia maneno yako ni mazuri. Angemwambia mwanzo tu maneno yako hayana maana yoyote, hii Qur'an, asingepata mtu wa kumsikiliza. Lakini kwa sababu amefunzwa na Mola wake. Amefunzwa wapi? Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawiruhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Rahma ya Mwenyezi Mungu ambayo Mwenyezi Mungu kaiweka katika kifua chako Muhammad, ni mtu flexible kwao, ni mtu laini kwao. Na ungekuwa mzito mgumu, huchukuliki, husikiliziki, ungekimbiwa. Sifa zote hizi wanazo baadhi ya duati wetu wa leo vijana. Faddan ghalidha alqalb, jitu zito, maneno yake machafu, ikianza kutoa maneno utafikiri ni shimo la karo limefunguliwa, kutokamana na yale anayoyaeleza. Yeye ndo anajiona tu kwamba amefika pahali na ashapata pasipoti ya kwenda peponi. Moto ni kwa ajili ya kila atakayekuwa hasikilizi kauli yake. Na huwa wanazungumza, ukitaka ukweli uwe na mimi, ukitaka pepo uwe na kundi letu, ukitaka kwenda katika salama uwe katika madhehebu yetu, vinginevyo we mtu wa motoni tu. We uliona wapi dawa aina hiyo, kwamba haki daima niko pamoja na sisi tu, sisi ndo firqatun najia, sisi ndo watu tuliookoka. Mmeokolewa na nani? Iblis. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtuma mtume wake hapa kwa busara kuja kuitekeleza alopewa atekeleze, na hivi ndivyo walivyofundisha namna ya kuwaita watu. Presentation ni kitu kikubwa sana, kinasomeshwa katika university kubwa kubwa, na hasa ukiwa wewe ni katika madiplomasi ambao watatumwa kuwakilisha nchi zako, lazima ujue kwamba kuna njia za kuweza kuwakilisha, kuweka jisrun bainaka wa baina ahli. Ndio maana ule wakitaka kumtuma balozi, kwanza wanaangalia kila sifa anayotakiwa mpaka sura. Angalia huyu balozi huyu awe kwanza na sura nzuri, kijana handsome boy, huyu ndo balozi. Wewe unaizungumza kama kasuku kila wakati, unamwakilisha nani? Unamwakilisha mtu ambaye alikuwa akisema Muislamu mzuri ni yule ambaye watasalimika Waislamu wenzake kwa mkono wake na ulimi wake. Unamwakilisha huyo. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, min lisanihi wa yadihi. Huyo ndo unamwakilisha huyo, sayyidu dua. Ukumbuke kwamba unamwakilisha mtu ambaye alisema min husni islami almar tarkuhu ma la yani, Uislamu mzuri wa mtu ni kuacha mambo yasiyomhusu. Usiingie mpaka katika mambo mengine yasiyokuhusu. Muislamu mzuri huyo. Muislamu mzuri ni yule ambaye qala khairan, amezungumza jambo la kheri ambalo ameliona akapata thawabu, au sakata wa samat, au ametulia kutokamana na nini, hakuna la kuzungumza la kheri, akapata ujira kutoka kwa Allah. Ndio maana akasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyaskut au liyasmut. Anayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho aseme neno zuri au anyamaze. Leo katika msiba mkubwa, qila waqala, qila waqala. Na katika hadithi ya Mughira ibn Shu'ba, Bwana Mtume anasema inna Allaha harrama alaykum uquqa al-ummahat wa wa'da al-banat Wa man'an wa hat wa kariha lakum kila wa qal wa ida'at almal wa kathrata sual. Mambo sita hayo Mtume sala salam amekataza kwa Waislamu. La kwanza, kuwapiga vita akina mama, kuwakosea heshima akina mama. La pili, kuombaomba. La tatu, ubakhili wa kuzuia ilichokuwa ni wajibu ukitoe. Na nini? Kuwazika watoto wa kike wakiwa hai. Na kitu gani? Kila waqal, kimesemwa hivi, kumesemwa hili. Leo tunaishi ulimwengu wa kila waqal, habari moto moto, imetokea hili leo, mpaka magroups leo ya kusema uongo na kueneza uchafu na ubaya yamezidi. Admini yoyote aliyokuwa na mambo kama hayo katika WhatsApp atambue kwamba kwanza mzigo mkubwa anaubeba yeye kama kiongozi, na ataulizwa siku ya Kiyama kwa kila kilima kichafu na kibaya alichokiruhusu kuingia katika grupu lake na kikaenea. Hayabaki haya mambo hapa hapa tu. Kusengenya haikuwa bado tu kwa ulimi, leo tunasengenya kwa vidole, kubonyeza katika digital na simu zetu hizo, tunasengenya, tunaumbua, tunatukana kupitia hiyo mitandao. Bado usione kwamba haihesabiki hiyo, kwamba hujatukana kwa mdomo ndio si tusi. Unatukana kisaikolojia, unatukana leo kisayansi na teknolojia kwa kupitia mitandao.